Na somo letu la leo linakwenda kwa kichwa kinachosema nguvu iliyopo unapoomba katika Roho. Nguvu iliyopo unapoomba katika Roho. Tumefikia siku yetu ya 40 ya maombi yetu, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi yamekuwa mazuri, na tunaendelea kuomba, na hata asubuhi tumefundishwa habari ya maombi na Mzee Ngimba pia ametufundisha habari ya maombi, nami nitaendelea pia kukufundisha habari ya maombi. Nguvu iliyopo, mwambie jirani yako, nguvu iliyopo unapoomba katika Roho. Mwambie tena vizuri kwa kumaanisha, nguvu iliyopo unapoomba katika Roho. Ipo nguvu ya ajabu pale tunapoomba katika Roho. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wake wa 26. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haijalishi tumekaa kanisani kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi tumeokoka muda mrefu sana, lakini neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa au kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Hata kama tuna ujuzi wa kutumia maneno matamu, Tuna ujuzi fulani wa kutumia maneno matamu mazuri, tukakoti na Biblia, tukaweka na maandiko mengi sana yakaambatana na maombi yetu. Biblia inasema kwamba hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anatuombea Roho Mtakatifu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bali kwamba kwa ndimi za kawaida za kibinadamu haielezeki, haisemeki. Hiyo level ni ya juu mno. Mwanadamu wa kawaida hawezi akafika hapo. Ni Roho Mtakatifu tu awepo akusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na Roho Mtakatifu sasa akiwepo akakusaidia, yale madhaifu yanafunikwa, yale madhaifu anayaondoa, anakusaidia kuomba kwa usahihi zaidi kama apendavyo Mungu. Haijalishi sasa maneno yako ni machache, haijalishi staili yako ya kuomba unaombaje, madam unaomba katika Roho, yeye anakuwepo kwenye daraja la upande wa pili, anakusaidia maombi yako kuyavusha upande wa pili. Huyo Roho Mtakatifu atakaa kwako, atakuwa ndani yako. Baba yako anaweza simtambue, mama yako anaweza simtambue, boyfriend wako anaweza simtambue, mke wako anaweza simtambue, mume wako anaweza simtambue, lakini wewe utamtambua, maana anakaa ndani yako. Oh, haleluya! Anakaa ndani yako. Hata ukiingia kwenye chumba chako cha maombi, uko mwenyewe, unajua uko na Roho Mtakatifu, yuko pale, unaongea naye, unamjua. Hata kama kanisa lako halimjui, wewe usijali, wewe mjue. Haleluya. Hata kama kanisa lako halimjui, maana kuna kanisa lingine halimjui Roho Mtakatifu wala halimtambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ishara zake hawazijui, hawajui ni ishara ya Roho Mtakatifu, hawajui. Wapo mwilini, mambo ya roho hawayajui, hawamjui Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawamtambui, hawamfahamu. Wewe usijali, haleluya. Hata kama wanafunzi wenzako hawamjui Roho Mtakatifu, wewe usijali, wewe endelea kukaa naye, zungumza naye kwa habari ya maisha yako. Ukitoka pale watajua ulikuwa na Roho Mtakatifu. Baadaye wanasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho Mungu anakaa ndani yake? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Nguvu iliyopo unapoomba katika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anakujalia kutamka mambo yanayopita fahamu za kawaida. Roho Mtakatifu anakusaidia kutamka mambo yanayopita fahamu za kawaida. Jambo la kwanza, unapoomba katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia kutamka vitu ambavyo bila yeye usingetamka. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu, kuna lugha huwezi kuiongea mpaka una Roho Mtakatifu. Kuna maneno juu ya maisha huwezi kuyatamka ili Naye atakusaidia. Kuna vitu utatamka hujawahi kutamka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Utaacha yale maombi ya kujihurumia, utaanza kutamka vitu. Ndio maana watu walipokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa wanatabiri. Ukijazwa unatabiri. Kuna vitu unaona. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Ghafla, anasema kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Anasema walikuwepo mahali pamoja, ghafla ghafla kukaja ghafla toka mbinguni, sio toka duniani, toka mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani toka mbinguni, sio kitu cha kawaida. Uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba yote walikuwa wameketi, kote pakajazwa na ile nguvu. Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kukawatokea baada ya kuja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka mbinguni. Haleluya. Kuna vitu Roho Mtakatifu akikusaidia unavipata kutoka mbinguni. Mwambie mwenzako, umewahi kupata kitu kutoka mbinguni? Yaani kuna chochote brother umewahi kushikilia ukajua hichi kimetoka mbinguni? Mwambie mwenzako, umewahi kupokea kitu kutoka mbinguni? Umewahi kupokea kitu kutoka mbinguni? Au havipi? Havipi? Si amesema nitawafungulia madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kuna vitu vinatokaga mbinguni. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kuna vitu vinatokaga mbinguni. Ukisoma Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3, Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri. Haleluya. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa, anasema mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Anasema nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri. Bwana Yesu atusaidie. Viko vitu ambavyo Mungu amekuahidi au amekuwekea, viko katika ulimwengu, viko gizani au sehemu ya siri. Haleluya. Ambaye haionekani kwa macho ya kawaida. Sio kila kitu ambacho kinahusu maisha yako Mungu amekuwekea wazi. Mungu atusaidie sana. Sio kila kitu. Ndio maana kuna vitu ambavyo, kwa mfano tuko na wanafunzi hapa. Mr. Sam amesema sasa hivi hapa tuna madaktari, hapa tuna mainjinia na watu wakubwa wako mahali hapa. Lakini inawezekana sasa hivi hujui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi hujui, ipo katika siri. Ndio maana anasema kwamba nami nitakupa hazina za gizani. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea, lakini macho ya kawaida na ufahamu wa kawaida hawezi kutambua, hawezi kujua. Haleluya. Lakini unapoomba katika Roho Mtakatifu, analeta majibu ya mahitaji yaliyoko siri. Hii iliwahi kumkuta Paulo. Anasema alikuwa amefungwa rohoni asijue lolote, lakini mji kwa mji Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yake kwamba amefungwa na dhiki bila kungoja. Maana kwamba alikuwa ajua anapoelekea, amefungwa haoni, lakini Roho Mtakatifu, Bwana Yesu atusaidie sana, anamfunulia hata mafumbo ya Mungu. Bila kuwa na huyo Roho, hayo mafumbo hayo yatakuwa mafumbo tu kwako, hutayaelewa. Hata akiongea na wewe hutaelewa. Ndio maana alimwita Samuel. Samuel alikuwa haelewi, lakini kwa sababu kuna mtu alimsaidia akamwambia huyu atakuwa ni Mungu. Ukifika pale sema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Lakini siku za leo tuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ukikutana na fumbo, ukikutana na mambo magumu, watu wanasema hivi, wewe unamsikiza Roho Mtakatifu anasemaje? Haleluya. Usipofika kwenye hiyo level utaenda mahali popote, utaambiwa lolote. Msikilize Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6, Biblia inasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Anasema unaposali ingia katika chumba chako cha ndani. Ukisha kufunga mlango wako, kwa sababu gani? Kwa sababu ni siri, watu wasijue, watu wasione. Anasema ukishaingia katika chumba chako cha siri au chumba chako cha ndani, anasema ukishafunga mlango wako, ukishafunga mlango, anasema usali mbele za baba yako aliye siri. Oh, haleluya! Na baba yako aliye siri atakujaza. Oh, haleluya! Lazima uingie katika chumba chako cha ndani. Ukishafunga mlango usiache wazi, maana adui akisikia anadili na wewe. Mtu mmoja yeye aliyeingia katika chumba chake cha siri, baadaye akatoa siri. Yusufu akawaambia ndugu zake kwamba nimeota hivi, nimeota hivi, nimeona hivi. Ndugu zake wakataka kumuua. Kwa nini? Ametoa siri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie mwenzako kuna mambo ambayo Mungu anaongea na wewe ni siri. Ni siri. Anasema funga, ukishafunga mlango wako, umehakikisha umefunga mlango, anasema sali mbele za baba yako aliye wapo siri, naye baba yako aliye siri atakujaza. Unapoomba katika roho, unaomba katika viwango vya siri. Lugha ya dunia haiwezi kuelewa kile unachoomba, lakini baba yako aliye siri anajua unachoomba, anasikia unachoomba, anaelewa unachoomba, anafahamu unachoomba. Kwa hiyo unapoomba katika roho au unaponena kwa lugha, unaomba katika siri, haiwezi kueleweka kwa namna ya kawaida. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Anasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hayo mambo makubwa na magumu usiyoyajua yanapatikana unapoomba katika roho, unapoomba kwa kunena kwa lugha, unapoomba katika Roho Mtakatifu, unatengeneza mazingira ya kujua magumu ambacho kwa akili ya kawaida usingeweza kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji uwepo wa Bwana na uhitaji Roho Mtakatifu. Kwa kawaida usingejua. Kwenye maombi ya kawaida kawaida huwezi ukapata mafunuo. Utakuwa unaongea fahamu zako, utaongea mawazo yako, utaongea akili zako, lakini unapoomba katika Roho, Mungu atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo usiyoyajua, lakini unahitaji kuomba katika Roho. Wakati fulani Daudi katokea njaa miaka 3, miaka mitatu njaa, akaenda akamuuliza Bwana, ni nini kimetokea nini? Mungu anamwambia dhambi, kuna dhambi Sauli alifanya, njaa ya kutisha, watu wanakufa. Angesema tu labda ni upepo, ni ukame, kuna ukame fulani unapita pita, lakini yeye akajua, ngoja nikamuulize Mungu. Akaenda kumuuliza Mungu, Mungu akamwambia kuna dhambi ilifanyika, kuna watu walionewa, waliteswa, waliuawa. Akaenda kwa wale watu akamwambia tuwafanyie nini? Wakamwambia nataka, nadhani walitaka ndugu wa Sauli, wakawatundika, unajua kuwatundika, wakawaua. Mungu akafungua nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nani atakuambia? Roho Mtakatifu atakusaidia kujua. Kwa habari ya maisha yako, yako mambo yako ambayo hayaendi, kila mara hayaendi. Ukiomba katika Roho Mtakatifu, ziko siri ambazo Roho Mtakatifu atakuambia kuna 1, 2, 3, kuna mambo ya kutengeneza, kuna mambo ya kuweka sawa. Ukienda tu kutabiriwa, ukisubiria tu katabiriwe, maana watu wanapenda kutabiriwa. Na muomba Mungu anisaidie nisiwe mtumishi wa kutabiri mambo ya watu, maana haisaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niwe mtumishi ambaye atamfundisha mtu amjue Mungu wa kweli, katika jina la Yesu aliye hai. Nakataa utumishi wa namna hiyo, nakataa utumishi wa pesa, na nimhubiri Yesu wa kweli ambaye ukimjua, oh haleluya, ukimfahamu hautamtegemea mtu. Biblia inasema kwamba watanijua hata wadogo, watanifahamu. Nitaziandika sheria zangu ndani ya mioyo yao, watanifahamu. Dunia ya leo inategemea. Mimi ndio maana nikasema hakuna mimi mtu Kunipeleka mahali nikawe mchungaji, siwezi kwenda. Yaani huwezi kuniambia unanifungulia kanisa mahali niende, siwezi. Nataka Mungu aongee na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aniambie nimekuita, nataka unitumikie. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yeye aliyesema nitengeni Barnaba na Saulo kwa kazi niliyowaitia. Hata leo anafanya kazi. Unapoomba katika Roho Mtakatifu unafungulia mito iliyo hai kutiririka ndani yako. Unapoomba katika Roho Mtakatifu unafungulia mito ya maji yaliyo hai kutiririka ndani yako. Amesema kwenye Yohana 7:37, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, mito ya maji yaliyo hai. Kuomba katika Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha ni njia mojawapo ambayo inakusaidia kufungulia mito ya maji yaliyo hai iliyoko ndani yako. Ndani yako kuna mito. Mwambie wenzako, ndani yako kuna mito. Hata hana uhakika ndani yako kuna mito. Sio hivyo, mito ya maji yaliyo hai. Haleluya. Mito ya maji yaliyo hai. Maana yake ni kwamba unapoanza kuomba katika Roho unafungulia mifereji, ziko chemchem za maji yaliyo hai ndani yako. Unapoanza kuomba, hata kama kuna uchungu ndani yako, huu uchungu unaondoka. Hata kama kuna mambo yanakuumiza, ukianza kuomba katika Roho, yale maji yaliyo hai, ambayo hayo maji yaliyo hai ni kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Unasikia ndani yako kububujika, unasikia ndani yako kuhuishwa. Huwezi ukahuishwa ukiomba kawaida. Ni pale unapoomba katika Roho unafungulia maji katika ile mito iliyoko ndani yako. Iko mito ndani yetu. Maji yanapotilika ndani yako yanaleta kububujika moyo. Nasikia moyo umebubujika, nasikia moyo umefunguliwa, unasikia amani, na maji ya uzima yenye kububujika ukufanya upone majeraha katika moyo wako. Kama kuna majeraha, kuna mambo yamekuhusu, unapoanza kunena kwa lugha, unapoomba, unasikia ndani yako amani, unasikia ndani yako kububujika. Ndio maana ule wimbo maji ya uzima bubujika moyoni. Haleluya. Ukisoma ile Yohana 4:14 anasema, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji asema yakibubujika uzima wa milele. Chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Ndani yako kuna mito Yesu ameweka, aniaminie mimi, anasema kama maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Anamwambia yule mwanamke Msamaria, anamwambia lakini yeye anywaye maji nitakayompa hatakuwa na kiu kamwe. Ukinywa haya maji, ukiwa na hiyo mito ndani yako, ukajifunza kuifungulia hiyo mito, hutaona kiu kamwe. Hizi kiu za tamaa ya dunia hazitapata nafasi ndani yako, maana ndani yako kuna chemchemi ya maji. Haleluya! Tena ni maji yaliyo hai, ni maji yaliyo hai. Huyu mtu anayetoa chemchemi za maji yaliyo hai hawezi akaanza kusengenya wengine, maana ndani yake kuna maji yaliyo hai. Ndani yake kutakuwa kunatoka maji yaliyo hai. Hata maneno yake yatakuwa ni maneno ya kubariki, hata maono yake, maisha yake yatakuwa ni maisha ambayo yamestawi, maana ndani yake kuna chemchemi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, chemchemi yako bado inatoka maji. Maji. Unapoomba katika Roho unafungulia ile mito. Rikabasheketerebosaka rapokoriandarabasekeriando, unafungulia mito ya maji yaliyo hai ndani yako. Hata kama kuna ugonjwa, unasikia ugonjwa unaondoka. Hata kama umehuzunishwa, unasikia huzuni imeondoka. Hata kama kuna uchungu, kuna jambo limekupata, unaponena kwa lugha mbele za Bwana na kuomba katika Roho, unasikia hicho kitu kimeondoka. Isaya 44 mstari wa 3.
Isaya 44 mstari wa 3, kwa maana nitamimina maji juu ya nchi kavu, juu ya nchi yenye kiu, na anasema vijito vya maji juu ya ardhi iliyokauka. Nitamimina roho wangu juu ya watoto wako na baraka yangu juu ya wazao wako. Atamimina, anasema kwamba na vijito vya maji juu ya ardhi iliyokauka. Leo Mungu akupe hiyo neema. Kama ndani yako hiyo mito imekauka, Mungu akurudishie kwa jina la Yesu, ili ndani yako paanze kuota vitu, paanze kutoa baraka. Kama ndani yako mito imekauka, hakuna tena ile roho, hakuna tena ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata unapoomba maombi yako ni kama vile umelazimishwa, ni kwa sababu unaomba katika mwili. Lakini unapoanza kuomba katika roho, hata kama umeambiwa uombee jambo gani ambalo halikuhusu, kwa maadamu unaomba katika roho, Roho Mtakatifu atakusaidia na utajikuta ukiomba vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena mito iko ndani yako, lakini labda imesimama, haitoi maji tena. Unapoomba katika roho, unafungulia hiyo mito, unafungulia mito ambayo inaweza kuponya, inaweza kubadilisha, inaweza kujenga. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu, akupe neema kwa jina la Yesu. Kuomba katika roho kunajenga na kunaimarisha mwili. Kuomba katika roho kunajenga na kukuimarisha kiroho na kimwili. Unapoomba katika roho unaimarika, sio tu kiroho na kimwili, mpaka mwili unaimarika kwa sababu unaomba katika roho. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Anayenena kwa lugha anasema kwamba hujijenga nafsi yake. Kwa unapoomba katika roho unajijenga nafsi yako, unajenga imani, unajenga, kuna vitu unajenga, vipawa na karama ndani yako vinajengeka, vinaimarika, maana unaomba katika roho. Kwa unapoomba katika roho unajijenga nafsi yako, nafsi inajengwa, haiwezi kubabaishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupelekwa pelekwa, maana umejenga nafsi yako. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, nafsi yake inaimarika, hofu inaondoka. Kama kuna hofu yoyote, mashaka yanaondoka unapoomba katika roho. Hata kama kuna hofu ya namna gani, hiyo hofu inaondoka, maana unapoomba katika roho unajengwa, nafsi yako inajengwa, hofu inaondoka, woga unaondoka. Mitume waliomba, walikuwa wametishiwa wakati fulani waache kuhubiri Injili, wakaomba, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kulinena lile neno kwa ujasiri. Ujasiri umekuja baada ya kuomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba katika roho unapata ujasiri, lakini pia unapoomba katika roho unapata nafasi roho kuuisha mwili wako. Ukisoma ile Warumi 8 mstari wa 11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake akae ndani yenu. Anasema ikiwa roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake akae ndani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Atahuisha na mwili wako. Utasikia mwili unaimarika siku hadi siku. Utasikia Mungu anakujenga siku hadi siku, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyo ndani yako. Lakini ili kuruhusu sasa ule uponyaji wa mwili uje, ni unapoomba katika roho. Unapokaa mbele za Bwana na kuomba katika roho, Roho Mtakatifu anachokifanya anakutia nguvu. Mwili wako unatiwa nguvu, mwili wako unaimarika. Kwa hiyo unapoomba katika roho, sio tu unajijenga roho yako, sio tu roho yako inapata faida, hata mwili wako unapata faida. Kwa hiyo jifunze kuomba katika roho. Unapotembea njiani unaomba katika roho. Unapokuwepo peke yako unaomba katika roho, kwa sababu unajenga nafsi yako, lakini pia unajenga mwili wako. Ipo nguvu unapoomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la mwisho, roho yako inaomba na sio akili zako. Kwa ajili ya muda tumalizie na jambo la mwisho. Roho yako inaomba na sio akili zako. Unapoomba katika roho, Roho yako inaomba na sio akili zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muhimu kujua, ni vizuri kuomba kwa akili pia, lakini the moment unapoomba katika roho, hauombi kwa akili tena, ni roho yako inaomba. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 14, Biblia inasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba. Nikiomba kwa lugha roho yangu inaomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo unapoomba kwa roho, akili zako zinakuwa hazina matunda, lakini roho yako inaomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho yako inaomba. Kwa hiyo kama ni kuomba kwa mapenzi ya Mungu, utafanya vizuri zaidi ukiomba katika roho, maana akili zako hazina matunda. Sijaweka hisia zangu hapa, sijaweka akili zangu, roho yako inaomba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anajibu, Mungu anatokea, Mungu anaonekana, maana umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa unapoomba katika roho, roho yako inaomba.